Bila shaka hamjambo popote pale mlipo. Naomba siku ya leo tusikie kaneno kafupi tu katika Biblia. Na neno hili ni la kawaida kwa sababu mara nyingi tunasikia katika redio, katika TV na makanisa yetu ya kwamba Isaya 55 mstari wa 6. Isaya 55 mstari wa 6. Leo tutasoma hapo hapo tu. Lakini ufunuo wa leo utakuwa tofauti na jinsi tumesikia siku zote. Hebu naomba nisome. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Sasa mimi najiuliza, ndio Isaya aandike hivi? Hebu jaribu tu ufikirie polepole na uangalie neno hili. Mimi naona kama ningekuwa mimi Isaya, singeandika ya kwamba ati mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa maana Mungu ni wa milele, everlasting. From the beginning amekuwa na angali yuko na Mungu bado atakuwa. Sasa maadamu anapatikana aje na yeye ni wa milele? Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu sisi tunakufa. We are immortal. God is immortal. Therefore, ningekuwa Isaya pengine ningesema, ningeambia mwanadamu tafuta Mungu ukiwa bado unapumua. Tafuta Mungu kama ungali unapumua, ukiwa na nguvu, kama unatembea, kama amekupa the afya ambayo unayo. Ningekuwa mimi Isaya ningeandika hivyo. But exactly that's what it means. Because wewe umtafute Mungu angali akipatikana. Kabla uzaliwe Mungu alikuwa. Wewe ulipata Mungu alikuleta duniani akiwa na amekufikisha hapa, bado Mungu ako. Na utakapotoweka dunia hii bado Mungu atakuwa. Therefore it's up to you umpate Mungu kwa wakati ambayo uko hai. What does this mean? Pumzi ambayo unapumua ni ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anafanya kitendo ndani yako. Chakula ambacho unakula ni Mungu anakupa. Kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Therefore God is taking care of you. This means mwitike Mungu, mwite Mungu wakati amesimama nawe. God needs you ukiwa kwa hiyo afya amekupa. Ukiwa katika hali yeye mwenyewe amekutengeneza. For example, kama wewe ni fundi wa gari ama fundi wa chombo chochote na unataka iwe katika hali nzuri for you to travel with it, utahakikisha umeiweka in a good mechanical situation. Huwezi kutravel na gari ambayo unajua ni mbovu, injini yake ni mbaya, lazima utaiunda. So Mungu anakuunda wewe na afya hiyo. Mungu anakuweka katika hali ya kurejoice, thanksgiving, ili umkumbuke, umwite, umtafute. Sio kwamba akipatikana, umwite wewe ukiwa hai, ukiwa na nguvu, ukiwa na situation ambaye unafaa umshukuru. Usingojee umegojeka, una shida nyingi, una nini na nini, sasa hata mdomo hauwezi kuongea, ndiposa umtafute, utamtafutaje? Na amana ni kama gari mbovu ambaye hawezi tembea. So kumtafuta Mungu akiwa angali akipatikana, ni wewe ukiwa hai, ni wewe ukiwa una nguvu, ni wewe ukiwa unaona yale Mungu anakutendea, wewe mwenyewe unaona. Asanteni sana kwa neno la leo.